Naam, karibu mahala hapa tunakuletea fursa mbalimbali zikiwemo tuna focus kwenye fursa za scholarships za kukuwezesha wewe kufanya masomo yako ya juu, aidha masomo ya kuanzia diploma, bachelor degree, kufanya master's degree na kufanya PhD au postdoctoral kwa kupitia scholarship ndani ya Afrika na nje ya Afrika, kokote kule duniani, kupitia initiative yetu, kupitia platform yetu ambayo inakwenda kwa jina la PC1 Home Education Opportunity for All People. Kwa tunakuwa na education opportunities ambazo tunazisource na kuziweka hapa, na leo tunayo opportunity hii ambayo iko ndani ya mission ya kile tunachokifanya sisi. Ni fursa ambayo itakuwezesha wewe kufanya kazi nchini Marekani. Tutakwenda kuiangazia, kuangalia vitu vya muhimu ambavyo unaweza kuvizingatia na kuona kama fursa hii inaweza ikakufaa ukaiendea sasa. Ya, kumbuka sisi ni PC1 Home Education Opportunities for All People, na tunajikita na education opportunities zote, tukianza na scholarships kama tulivyosema mwanzo, lakini tunaleta fursa zingine kama grants kwa wanafunzi, uwe uko au kwa mtu yoyote ambaye anatafuta grant, lakini hasa basically kwa wanafunzi ambao wanafanya research au kwa ajili ya kusafiri, kwa ajili ya shughuli za vijana, youth forums, youth activities ambazo zinafanyika abroad na maeneo mengine duniani. Lakini fursa kama za volunteer, fursa kama za internship, skills development. Kwa hiyo ni platform ambayo tunaleta fursa mbalimbali. Kwa hiyo karibu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea hapo kwenda kuangalia hii fursa ya Fulbright program. Kumbuka inapatikana kupitia ubalozi wa Marekani Tanzania, nao pia wameichapisha sababu ni fursa ambayo inakupa nafasi wewe ya kwenda kule nchini Marekani kwa muda kadhaa. Tutaiangalia sasa vigezo ambavyo unatakiwa uwe navyo ili uweze kuomba na kuweza kupata consideration. Kumbuka Fulbright hapa ziko opportunities nyingi nyingi kweli. Lakini sisi tutakwenda moja kwa moja kwenye hii ya Fulbright African Risk, no, tutakwenda kwenye hii hapa. Tutakwenda kwenye hii ya kwenye Fulbright Foreign Language Teaching Assistant Program. Hii ndio tunataka tukaiangazie, ambayo unaweza ukaiomba baada ya kujiridhisha kwamba unakidhi vigezo, au kama haukidhi vigezo au kama upendezi nayo, basi unaweza ukamtumia mwingine ambaye anaweza kuomba. Kwa hiyo tutakwenda kuiangazia, nasema Fulbright Foreign Language Teaching Assistant Program, yani FLTA. Apply now for the 2025-2026 Fulbright Foreign Language Teaching Assistant. Kwa hiyo ni intake hii hapa ya 2025-2026. The deadline for applying is May 30, 2024 for the detailed visit. Kwa hiyo kimsingi ina deadline ya tarehe 3 Mei, na sasa hivi hapa bado tuko Machi, kwa hiyo bado kuna miezi miwili ya kutosha ya kuweza kuiangalia hii fursa na kuweza kutuma maombi. Cha msingi ni tunapopitia sasa kuangalia hivi vigezo, kuangalia kama unakidhi na kuanza kuomba kwa umakini ili kuweza kujihakikishia kwamba unakuwa kwenye nafasi ya kuchaguliwa. Kwa hiyo tunataka tukliki hapa ili tuende tukaangalie hasa requirements, criteria zake ni zipi. Kwa ni Foreign Language Teaching Assistant Program FLTA. Tutaangalia hapa, sema application cycle. Application cycle ni ya 2025-2026, now open. So the Public Affairs section of the United States Embassy in Dar es Salaam is seeking a qualified candidate for the Fulbright Foreign Language Teaching Assistantship Program. Online application are now available. Please apply through. Kwa hiyo hapa tukikliki tunakwenda kuapply moja kwa moja, tunakwenda kufungua akaunti na kujaza details zako. Lakini kabla tujaenda huku kuna vitu vya msingi tutapitia. The deadline kama tulivyoona ni 3 May 2024. Itakuwa ni saa 6 kasoro moja mchana Muda wa East Africa, yani East Africa time. So only successful candidates will be contacted. Wale tu watakaochaguliwa ndio watakao wapata kuwasilia, watapata kujulishwa. Program information. The FLTE program is 9 degree. Hii ni 9 degree. Kumbuka ni fursa kama ya kazi, hivyo sasa unakwenda kufundisha lugha ya Kiswahili. It's a 9 degree and non-renewable program, and those wishing to pursue degree studies in the United States should not apply. Kwa hivyo kama unataka kupursue degree studies, na hiyo si degree studies kwa sababu haupati kuwa awarded degree, isipokuwa ni fursa ya wewe kwenda nchini Marekani kupata kufundisha Kiswahili, na ni fursa nzuri of course, ambayo unastahili. So all of FLTA fellows must return to their home countries upon completion of the 9-month program. Kwa hivyo baada ya kuwa umefanikisha fursa hii na kwenda nchini Marekani kwa miezi 9, ukimaliza unatakiwa kurudi nchini kwako. No extension requests will be supported. Dependents are not allowed to accompany fellows on this program. Kwa hiyo kama una familia, mke, watoto, unawaacha nyumbani kwako, wewe unakwenda program hii ina consider wewe peke yako. Pregnant candidates may not participate in this program if the birth is due during the program period. Kwa hiyo wameweka pia angalizo kwa wajawazito. Applicant profile, FLTA candidates should be energetic, utakuwa energetic, early career educators capable of succeeding in the dual role of teaching assistant and the student. They must have a sincere interest in teaching in their native language. Kwa hiyo unakuwa na ile interest ya kufundisha native language yako. Kwa Tanzania tunasema ni Kiswahili. And culture, kwa unafundisha Kiswahili na utamaduni wa wanafunzi wa Kimarekani nchini Marekani. So they should have leadership skills, inabidi uwe na leadership skills au leadership record, and the ability to motivate students to learn. Kwa uwe na uwezo huu una skills hizi na uwezo wa kuwashawishi au wa kuwatia hamasa wanafunzi kujifunza. Ukiwa FLTA fellow should have a desire to meet people and become a part of the community by participating in a community events and campus activities. They should be creative and self-reliant team players who are able to maintain excellent relationship with the faculty, staff, and the students. They must have open to living with their US United States student peers in undergraduate or graduate level campus housing. Kwa hivyo katika mazingira haya ambayo unakuwa uko unakaa uweze kuwa open kuishi na wanafunzi wengine. Engaging with the faculty and the staff with maturity and professionalism. Kwa hivyo hizi ni profile ambayo unatakiwa uwe nayo wewe ili uweze kuqualify. Preference will be given to candidates who have little or no prior experience living in the United States. Fellow must be flexible with the placements at smaller or more ethnically diverse US academic institutions. Kwa hiyo unaweza ukawa placed au ukawa placed anywhere, na inabidi uwe flexible. At the conclusion of the program, Tanzanian fellows will be expected to return to Tanzania, making an immediate impact by utilizing the skills gained and sharing the experiences gleaned from their time in the United States. Kwa hiyo naona nataka tuende kwenye criteria hapa. Sasa hapa tuweze kupitia kwa pamoja uangalie, je, umekidhi hivi vigezo? Eligibility criteria: must be a citizen of the United Republic of Tanzania and reside in Tanzania throughout the application, nomination and selection process. Must be a citizen of the United Republic of Tanzania. Kwa hiyo inabidi uwe ni Mtanzania na uko Tanzania kupitia wakati ukifanya maombi na wakati wa nomination na selection process. Applicants must have a bachelor's degree by June 2024. Wala uwe na bachelor degree kufikia June 2024 with a good academic record. Have a sincere interest in teaching Kiswahili and Tanzanian culture to students in the US. Kwa hivyo uwe na interest, uwe na passion ya kufundisha Kiswahili Na utamaduni wa Kitanzania pia kwa wanafunzi wa Kimarekani. Are fluent in English and demonstrated a recent score of no less than hii hapa paper based TOEFL, lakini inaweza ukawa na 79 mpaka 80, japo hii anasema TOEFL scores are not required at the time of application. Kwa hiyo hata kama hauna hii bado unaweza ukaomba, utafuata utaratibu utakaofuata baadaye kama utapata kuchaguliwa. Can you work creatively and be self-reliant while being willing to work cooperatively as a part of team with the faculty, staff and the student. Kwa hiyo lazima uwe creative na uwe self-reliant, lakini pia uweze kucooperate na timu na staff wengine. Are flexible and have willingness to learn, are adaptable to living in a rural or urban areas. Kwa hiyo unaweza ukaadapt kwenye mazingira yote. Clearly demonstrate maturity, dependability, integrity, professionalism. Do not hold US citizenship. Dual citizens are not eligible for the program participation. Kwa hiyo kama una kigezo hiki hauruhusiwi. Letter of support from employer if employed. Kama umeajiriwa unapata barua kutoka kwa mwajiri wako. Written commitment to return and reside in Tanzania for at least 2 years upon completion of the program. Kwa hiyo unakuwa na ile commitment ya kurudi nchini kwako. How to apply? Kwa hiyo hii ni fursa nzuri, nafikiri umeona hizi eligibility requirement kama umezimeet, tafadhali sasa anza kuandaa maombi. Kuna taarifa nyingi za kujaza kule kwenye form ambazo unatakiwa kuzijaza taratibu na kwa uangalifu. How to apply? All application form must be prepared and submitted electronically. Handwritten application will not be accepted. Candidate must submit completed application forms, academic transcript, and three confidential letters of the reference online. Kwa unakuwa na three confidential letters of reference online. Unakuwa na marefari wako watatu ambao wana confidential recommendation. Applicants must read the application instruction carefully before completing the application. Kwa kabla huja complete application, please click on link to download. Click hapa unapata PDF paper, PDF ambayo ina instructions mbalimbali za kufuata wakati ukifanya application hii. Applicants may only apply for one award per application cycle. Prospective candidates can access the online application. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa na kuna vitu viwili hapa. Kuna vitu viwili hapa. Kuna hii hapa, hii ni link ya kupeleka ku apply, lakini hii ni link ya kupeleka kusoma instruction vizuri ili uweze kujaza ile fomu vizuri. Kwa hiyo hata ukija hapa ukiclick hapa itakuletea either uka create account ili uweze kuendelea. Kwa hiyo utakuja hapa. Lakini ukitaka kusoma instruction kwanza utakuja kuclick hapa, itakufungulia PDF ina maelekezo na peji kama 20 na kitu nadhani. Kwa hiyo kwa muda wako utakuja kuclick hapa, utafungua hii, utasoma instruction, halafu then utakuwa ukifuata instruction utakapokuja ku create account hapo, utakapokuwa ukijaza taarifa zako. Ni fursa nzuri sana na wako watu wengi walikwenda kwa fursa hii na tayari wameweza kufanya mambo makubwa na wamefikia ndoto zao. Kwa hivyo natumainia wewe kwamba utaitizama kwa jicho la karibu kabisa, provided kwamba una meet hivi vigezo. Nikutakie kila la heri, endelea kutufuatilia. Kama tulivyosema, tumekuwa committed kuleta fursa hizi. Kumbuka opportunities zetu au services zetu zina range kwenye scholarships. Ndio mission yetu, tunataka ku democratize access kwenye access to education opportunities. That's our mission. Tunataka kuhakikisha kwamba kunakuwa na uhuru au uwezekano wa watu kuzi access fursa mbalimbali, zikiwemo educational opportunities mbalimbali, zikiwemo scholarships, ndio kipaumbele chetu kikubwa. Lakini pia fursa kama hizi ambazo ni abroad based opportunities ambazo unaweza ukaenda kama hivi kufanya kazi kwa muda wa miezi 9, ni fursa nzuri, tunazileta pia, tunazisource na kuziweka hapa ili wewe uweze kuzipata hapa. Na kama unapatia changamoto yoyote, basi tunakuomba utuulize pia.
ili tuweze kukupa msaada kadiri tunavyofahamu. Kwa hiyo endelea kutufuatilia hapa, ziko scholarships zingine ambazo tumeshaziweka hapa kwenye channel zinaendelea, endelea kuzifuatilia. Kama unaomba endelea kuziomba, na ziko content zingine. Kwa mfano tulikuwa kuna video tukizungumzia namna wale watu ambao wako na commitments za kazi, wengine wameajiriwa, wanapata changamoto za kuomba scholarships mbalimbali. Wale ambao wako katika ajira labda za serikali au ajira zingine, au wengine wana familia, wamekuwa na changamoto sana wanapokuja kwenye swala la kuomba scholarships. Wamekuwa na hiyo passion na hiyo interest ya kuomba scholarship ili kuongeza elimu zao, lakini wanapata changamoto, hili zoezi wanaliona kama ni gumu kwa sababu ya zile commitments, kufuatilia, kutuma maombi, documents, kuandika essay. Wengi imekuwa ni changamoto na wengi wanaishia njiani katika application fulani, na wengine wanaripua ripua tu, wanatuma na wanakosa. Kuna huo uzoefu, na sisi tumeshare video moja tukiweka tips, tukiweka hints za wewe ambaye uko busy na commitments za kifamilia na za kazi, lakini bado unahitaji kufanya maombi ya scholarship, unaweza ukazitumia zile ili kumaximize applications zako na ukaweza kutuma maombi kwa wakati mengi na hatimaye ukaweza kufanikisha malengo yako. Kwa hivyo kuna jumbe nyingi tumeziweka, lakini pia tumeweka juu ya opportunities ambazo sisi tunazifanya. Sisi ni kina nani? Sisi PC1 Home Education Opportunities for all people ni akina nani? Tunajihusisha na nini? Tunafanya mambo gani? Kuna video tumeweka hapo. Kuna watu walikuwa nafikiri tuna base kwenye scholarship peke yake, lakini kumbe tunazo huduma nyingi pana sana, tunazo service nyingi, tunazo opportunities nyingi ambazo zimepanuka zaidi. Kwa hiyo ukisikiliza ile utaweza kujua sasa kwamba kumbe tuna vitu vingi ambavyo tunakuandalia, ambavyo tunahakikisha kwamba kila mtu anayetufuatilia anapata fursa yake anayostahili. Kwa hivyo fuatilia hizo video tumeziweka hapo, lakini pia tumeweka video tukitambulisha juu ya clubs zetu. Tuna clubs mbalimbali, tuna clubs ambazo zinaendelea mbalimbali katika vyuo mbalimbali nchini Tanzania, yani zinakuwa ni scholarships clubs, zinakuwa ni scholarship clubs na zinakuwa ni PC1 Home Education Opportunities for all people clubs, kwa maana tunadili na scholarships. Kwa hivyo wewe kama mwanafunzi ambaye lese uko chuoni unataka kuwa club members, tuna maklabu ambassador, tuna mabalozi wa klabu zetu katika vyuo, katika shule, vyuo vikuu, katika vyuo vya kati tuna mabalozi wetu wanafunzi ambao wana coordinate activities mbalimbali kuhusiana na scholarships, kuhusiana na fursa za volunteer ambazo nazo tunafanya nao kazi kutokea makao makuu ya PC1 Home Education Opportunities for all people kupitia administrator wetu. Kwa hiyo tuna coordinate activities mbalimbali na hawa club members kwa ajili ya ku raise awareness, ku democratize hii accessibility kwenye hizi fursa. Kwa hiyo video tukieleza clubs zetu, namna tunavyofanya kazi, lakini pia faida ambazo club members, wewe ukiwa kama mwanafunzi club members, ukiwa labda A level au ordinary level au uko diploma au bachelor degree, unawezaje kufaidika ukiwa kama club members na kama club member na katika hiyo katika PC1 Home Education Opportunities for all people. Video hizi ziko hapo, tumeeleza mambo mengi ya msingi na ya kuvutia ambayo yatabadilisha taswira yako wewe katika kufikia malengo yako, katika kufikia ndoto zako wewe. Endelea kutufuatilia na link hii nitaweza kuishare, nitaweza kuiweka sehemu ya comment. Kama unataka kuendelea na hii application, basi utaifuata chini na utaweza kufanya maombi. Endelea kutufuatilia, lakini cha msingi ni kukukumbusha subscribe kwenye channel yetu hii, lakini pia share na comment. Unapo subscribe na comment support sana, kwa sababu sisi tumetoa muda wetu na juhudi zetu kurahisisha fursa hizi. Kwa hiyo unapo subscribe na comment support na unakuwa unatusaidia ku expand our reach, kwa sababu target yetu ni fursa hizi tunazoweka, muda tunaotumia, basi huduma hii basi iweze kuwanufaisha watu wengi. Kwa hivyo unavyo like, unavyoweza kucomment au kusubscribe, una expand reach yetu, unatupromote sisi tuweze kuwafikia watu wengi zaidi, na hiyo ndiyo desire yetu. Nikutakie kila la heri, endelea kutufuatilia.